Kila mzazi sasa aweke azma ya kuzungumza na mtoto wake. Na mzee pale alituambia zamani huko wazazi walikuwa na tabia, ikifika saa 2 usiku mnatafuta palipo moto, mnauzunguka moto, alafu mzee unawaambia maneno, na maneno yale unaweka na tahadhari juu ya maisha yao. Kwa hiyo narudia tena mimi kusema kuwa turudie mwenendo ule wa kukaa na watoto wetu ili kuwaelewesha mwenendo ulio bora. Vile vile tufuatilie sana nyendo za watoto na majirani zetu, watoto wa majirani, ili nao wasiharibikiwe na wasijeambukiza watoto wako. Mtoto wa jirani akiharibikiwa ni rahisi kumwambukiza mtoto wako. Kwa ni muhimu kila mmoja tukawa pamoja kuangalia watoto wa jirani ili tuone kuwa watoto wetu wote mwenendo wao ni mmoja. Mtakumbuka kauli mbiu ya mke wa rais wa awamu ya 4, Mama Salma Kikwete mbunge, iliyosema mtoto wa mwenzio ni mwanao. Kwa hiyo kauli ya serikali kwenye siku hii ya dawa za kulevya ni kwamba mapambano ya dawa za kulevya nchini ni endelevu na kila Mtanzania ajiunge pamoja kupambana dhidi ya madawa ya kulevya. Na mapambano yataendeshwa kisayansi na taushinda mtandao huu wa madawa ya kulevya. Natoa wito kwa wananchi kote nchini kusaidia mapambano haya na kutoa taarifa za wote wanaojihusisha kwenye maeneo haya ili tufanikiwe. Takwimu nilizozisoma ni matokeo ya taarifa za wananchi wema kwamba pale kuna shamba, yule pale ndani ana mtambo, nyumba hii na container la dawa, halafu tunaenda kukamata. Kwa hiyo endeleeni Watanzania kutupa taarifa za nani na nani wanashiriki kwenye mtandao huu wa dawa za kulevya. Kwa wale ambao kwa bahati mbaya sana wamejikuta kwenye mtego wa matumizi ya dawa za kulevya, na wasii sana wakajiandikisha kwenye nyumba zile zinaitwa sober house, wakaanza kutumia zile dawa, waondokane na hiyo. Na ukishamaliza hapa kwamba sitarudia tena.